Hili ulioliona hapa, bila shaka kuna kitu tayari utakuwa ushajifunza.
Ni kweli baba, kutokana na hili kuna kitu nimejifunza, na nakuahidi baba yangu, sitoweza kuingia kwenye ushirikina na nitasimama na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niko pamoja na wewe baba.
Asante sana, kwa makini na hilo.
Famous, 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 famous. Akwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji famous.
Ah, rafiki umepoa. Yaani umepoa jamani. Jamani tu. Ah, jamani tu. Asante Mungu. Yaani Mungu abarikiwe.
Mimi mwenyewe Mungu namshukuru kwa kweli, abarikiwe kuona na nyinyi vile vile.
Kwanza nipe begi. Yaani mimi nina mengi ya kuongea. Nina mengi ya kusema. Au kipenzi una neno la kutia?
Hey, we acha. Yaani shemeji nakwambia umenenepa. Umependeza. Shingo shingo shemeji nafikiri unapuliza matarumbeta. Na hilo tumbo sasa utafikiri mtoto anakashaka. Shemeji yaani kichencheni akikuona atafurahi yani kama yani naita ataota. Shemeji jamani hata tusichelewe jamani twende kwa kichencheni.
Mimi nafikiri hichi tulichokifanya ni wakati wa kumwachia Mwenyezi Mungu, maana yeye pekee ndo anayetoa majibu. Na zamani sisi tulikuwa tunajua kuwa wachawi wanakuwaga ni wazee, lakini kwa sasa vijana wengi wamejiingiza katika mambo ya kishirikina. Yaani kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Hivyo tukiwa sisi kama vijana tunapaswa kushikamana na kuungana kwa pamoja ili tuweze kufanya mambo yaliyo sahihi.
Upo sawa kabisa Suzana. Hata mimi nilivyoishi na wewe katika muda huu mfupi nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Ukiachana na Qur'ani ndogo ambayo nilikuwa nimehifadhi vilivyo zaidi. Yote na yote kutokana na wewe elimu yako niliyoipata kwako. Hapo unachokiongelea kipo sahihi kabisa. Tushikamane katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Jamani, mimi nina swali nataka niwaulize, kwani wewe na wewe nyinyi mnaitanaje? Maana akija mtu hapa akikuangalieni jinsi mnavyoishi atasema kama vile wapenzi.
Kiukweli dada, mimi na Gedi hatuna mahusiano yoyote yale. Aliyakuwa mwenzangu sura yake inaonyesha kitu fulani kama anacho, lakini akifuata utaratibu, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Na utaratibu huo anatakiwa akafuate kwa babangu mzazi ambaye ni Mzee Kitumbi.
Sheikh Kitumbi unamaanisha ni baba yako mzazi?
Ndiyo.
Sasa mbona kuniambia kabla kama Sheikh Kitumbi ni baba yako mzazi na ukanielekeza kuwa ni mwalimu wako aliyekufundisha madrasa?
Twende kichencheni akakuone.
Ah, kwa hiyo kichencheni huko Dar es Salaam.
Yupo hapo, twende kichencheni akuone.
Ah, wapi twende jamani kamuone.
Wote wapo.
Wapo tunawaona.
Wote wapo. Ah, rafiki yangu wala wewe. Ah, umepoa.
Wewe umepoa.
Umepoa tajiri.
Mimi nasema alhamdulillah Mungu kanijalia kuonana na nyinyi jamani. Ah, ndio nikamuone kipenzi changu.
Twende jamani. Nikuimbia na nyimbo kidogo.
Ah, wewe ni
Rafiki yangu na gogomenda nenda kunya.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo, alisema mama kwenda mwana gwe.
Sikuweza kukuambia kwa sababu haukuwa muda wa mwafaka wa kujua ukweli. Na hii pia ilikuwa ni siri baina yangu mimi pamoja na babangu, na sikutakiwa kumwambia mtu yoyote yule. Ila ilipofikia sasa imenibidi tu nikwambie ukweli. Mzee Kitumbi ni babangu, na kama kweli unanitaka na unanipenda, inabidi ukafuate utaratibu nyumbani kwake.
Mimi nawatania tu, lakini kusema kiukweli, moyo wangu unatamani nyinyi mwe kitu hichi kimoja, yaani mwe mke na mume. Yaani nitafurahi sana nikisikia hivyo.
Upo sahihi sana Dashi.
Acha nikupe darasa kwa ufupi. Maulama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumfuata Mtume na kumuelekeza. Mtume, nilipofikia hapa ninahisi nina haja kukutana na mwanamke kimwili. Anamaanisha kuzini naye. Lakini Mtume alimwambia kitu kimoja. Kwani upo radhi kuona dada yako anaziniwa na mtu? Yule maulama akasema audhu billah, maana yake aniepushie mbali Mwenyezi Mungu. Akamuuliza tena, kwani upo radhi mama yako aziniwe na mtu? Akasema audhu billah, maana yake Mwenyezi Mungu aepushie mbali. Mtume akamwambia, sasa kama unahitaji kuwa na mtoto wa kike, fata sheria na taratibu. Anamaanisha aoe na afunge ndoa. Basi ulichokiongelea kina kitu. Kiukweli nampenda sana Suzana. Mimi nitafuata taratibu, nahitaji awe mke wangu.
Basi sawa, mimi nacheni niende, lakini mmependezana.
Haya, karibu.
Aya.
Tumaarufu mtafutaji we, tumaarufu mtafutaji famous kwe famous mtafutaji we, tumaarufu kwe mwana. Famous, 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 famous. Akwe famous kwe tumaarufu mtafutaji kwe tumaarufu mtafutaji famous kwe famous mtafutaji tumaarufu kwe mwana. Umaarufu unatafutwa.
Suzana, nimekusimamisha kwa sababu kwanza najisikia vizuri sana leo hii kukanyaga katika ardhi ya Lupilo. Eti ardhi ya Lupilo, hapana. Katika ardhi ya kijiji cha Kinagede. Najisikia vizuri sana. Ila kwa kuwa nyumbani kwenu napafahamu, ninachokihitaji mimi kupafahamu nyumbani kwetu, kisha mimi nitamchukua mshenga aje kuleta barua nyumbani kwenu kwa ajili ya mambo ya uchumba na harusi.
Ni jambo la heri. Hata na mimi nina furaha siku ya leo kukanyaga katika ardhi yenu. Na nakanyaga katika ardhi yenu, hii yote ni kwa sababu yako.
Najisikia vizuri sana ninaposikia maneno yako ukiyatamka. Na yote na yote inaonyesha ni upendo dhahiri shahiri kuwa una upendo wa dhati ndani ya moyo wako, na mimi kwako nimefika.
Hata na wewe sura yako inaonyesha. Na upendo huo ndio umekufanya kusikiliza kile ambacho nilikuwa nakuelewesha. Na upendo huo huo ndio umekufanya kunasa kile ambacho nilikuwa nakuelimisha. Na yote ni kwa ajili ya kutaka kunikwaza. Na kama ningekuwa nakuelimisha na kukuelewesha halafu unielewe, nisingekuamini. Na nisingeamini kabisa kama kweli unataka tupambane kwa ajili ya Allah. Umeniaminisha kiukweli na umenipa imani kabisa ya kuamini kuwa hata tukiwa na familia tuja Mungu akitujalia tumeoana, tunaweza tukaelewana na tukaaminiana kwa kila kitu. Nakupenda sana Gede.
Nafurahi sana kusikia maneno yako. Nakupenda pia Suzana. Wacha nikupe darasa kwa ufupi. Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
alichukua maamuzi ya kumuoa Bi Khadija ingalia kuwa amemzidi miaka. Yote na yote ni kusimama katika ndoa iliyokuwa sahihi na sio kuzini. Mimi binafsi yangu ninakupenda, ninakuhitaji na ninachokuomba tu katika mstari huu mmoja.
Wewe vipi?
Hadija, yaani hata sielewi. Kila kunavyozidi kukucha, yaani wazima wanakuwa machizi. Yaani sio yule tu, hadi yule chonde mama, yaani anamaanisha mzee Hadija gari, wote wamekuwa mataira. Oh.
Sio hao tu, hata kaka yako jua bado. Yaani ndo kavurugwa kavurugwa haswa. Hivyo hapa nimekutana naye kwenye kipole kile cha Mama Amina kule. Tunapajua? Ndio nilipomkuta kaka yako. Na hivi ninavyokuambia hata nyumbani hajafika. Lazima utamkuta tu.
Hadija, acha masiara. Unajua ni ndugu yangu yule, alafu nachokuongea ni maneno mazito sana.
Dash. Kuona maanisha mimi uniamini au? Yaani ninachokwambia namaanisha. Tena fanya ima ima ukamwahi kaka yako.
Nani? Nani? Famous, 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 famous. Akwe famous gwe, famous, tumaarufu famous, mtafutaji gwe famous, tumaarufu famous, mtafutaji famous, famous, gwe famous, famous, mtafutaji famous, tumaarufu famous, gwe mwana umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anaanza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia. Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia, mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa alichoambiwa, tulizengenga kata kwa mtumwa, Mungu si Asumani. Bibi kaanza kuumwa, ilibidi ndo arudi nyumbani. Kufika naambiwa lazima utoboe mpaka nife mimi, kisha unifukue unikumbatie kaburini. Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta.
Gede, vipi mbona umenisimamisha hapa?
Kaka, akajua bado? Kaka. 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 Kaka.
Suzana, hivi unajua kwamba mimi siamini ninachokiona mbele ya macho yangu? Huyu ni babangu mzazi. Hata hivyo, huyu ni rafiki yake. Sijui kitu gani kilichowakuta na sijui nini tatizo mpaka hali hii imewakuta.
Haya ni mambo ya kishirikina na hawa wanaendeshwa na ushirikina. Uwezekano wa kurudi katika hali yao ya kawaida upo, na anayeweza ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Tukimlilia na kumwomba yeye peke yake, mimi ninaamini kila kitu kitaenda sawa na watarudi katika hali yao kama mwanzo.
Kwa hiyo nini tufanye sasa?
Tuombe dua kwa ajili yao, tumwombe Mwenyezi Mungu awasaidie.
Baba! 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 Mwanangu Gede.
Gede, mbona sijaelewa? Kati ya huyu na huyu ni nani baba yako?
Famous, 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 famous.
Kaka! Kaka! Jua bado. Jua bado. Kaka! Kaka umeniacha kaka. Kaka nimebaki peke yangu kaka. Mama sina, baba sina na umeniacha kaka. Naishi vipi kaka? Jua bado. Oh, jua bado. Ah, acha basi haya bwana. Acha kunitania kakaangu. Jua bado. Jua bado. Ah! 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 Kaka! Kaka! Ah! Umeniacha kakaangu mama. Mama! Mama! Kaka! Kaka! Kaka!
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo.
Ni yule baba yangu mzazi.
Gede, hapana. Mimi ndio baba yako mzazi Gede.
Baba yangu mzazi kivipi? Yaani hiyo baba yangu mzazi imetokea wapi yani? Mbona sijakuelewa unamaanisha nini?
Gede, mimi ndio baba yako mzazi. Kwa sababu huyu ambaye unamjua kama wewe babako mzazi alisafiri. Katika kusafiri, mimi na mama yako mzazi tulikuwa tunatembea mapenzi. Tena nafasi hii tuliipata baada ya baba yako wewe ambaye unamjua baba yako Mageto aliondoka safari, ukapatikana ujauzito wa wewe.
Sense! Unasemaje wewe?
Sasa Mageto, huu sio muda wa kupigana. Yaani hapa cha msingi tuangalie tunafanya vipi. Hili swala limepita. Tujiangalie mazingira tuliyokuwa naye.
Baba, acha kuwa na hasira. Kwani haifai kugombana nyinyi wawili marafiki. Hapa ndo ninaamini kitu unachonielekeza Jagali Jagali. Na ndo maana hata kipindi kile mzee Mageto ananipa mimi adhabu, wewe ulikuwa upo radhi kunikingia kifua ili nisiumie. Ila acha nikupe dawa sasa mzee Mageto. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al'adhabi. Nikiwa ninamaanisha laisa shadidu bisur'a, sio kila mwenye nguvu mwenye kudondosha watu katika mieleka. Innama shadidu alladhi, mwenye nguvu ni yule ambaye yamliku nafsahu inda al'adhabi, anayeweza kumiliki nafsi yake akiwa amekasirika. Nachokuomba baba yangu, vijana wengi sana, watoto wengi sana umewatoa kafara na kikoa katika kijiji hichi. Punguza hasira, kwani hata hao wangesema wakufuatilie na wafuatilie taratibu waje kukuadhibu, wangekufanya kitu kibaya sana. Naomba mshirikiane, muwe marafiki, muwe marafiki kama ilivyokuwa mwanzo.
Gede mwanangu, ujue inauma sana. Yaani huyu kunifanya mimi matendo kama haya? Jagali Jagali wewe. Ah! Siamini. Hata hivyo, ona mwanangu nilivyozalilika mimi. Sijui watu wangapi wameniona mimi nikiwa hivi. Mageto mimi leo hakuwa kama hivi, namna hii. Naonekana kabisa nimevaa shanga hivi. Mwanangu, nimezalilika sana mimi. Mimi sio wangapi wameniona nikiwa katika hali kama hii. Baba, mimi uchawi basi. Sioni tena mimi. Naomba Mungu anisamehe.
Mama Chonde.
Ah, wewe mzee, acha dharau. Hapa hakuna chula wala sio kisimani hapo, ushanielewa?
Shughuli zangu ni pusha.
Aje? Wenga mwe, bui. Aje.
Bebe bi mkubwa nikutolee SK kitu cha South Africa.
Yaani nimesikia unaongea sauti ya kike.
Anaongea sauti ya kike mpaka nikasema ndugu yako kalefti nini?
Aje? Ah, mama umefika mbali sasa hapo.
Tukamalizana, akanunulia chipsi mayai, nimekula nimeshiba, ndo nikalala huko, saizi ndo nimerudi.
Mwache kunipiga wewe.
Mama, huyu ajiuzi, huyu ni mpenzi.
Haina hiyo wewe, haina kujamba jamba maneno wanangu hapa nyumba ya ulisi na kila kitu. Huyu mzee kwa sababu mazingira pusha mimi nitawasha. Mjomba hapa hapo umefika karibu.
Wewe kelele wewe, kelele wewe. Kelele kabisa. Na hata hutaki kuongea chochote hapa.
Au kuku au matatizo.
Mzee anakuuliza huyo binti, msikilize huyo.
Mimi nimeanza kuvurugwa toka tumboni kwa mamangu. Nimewaita hapa nifahamisheni kwamba huyu ndio faza na atabaki hapa.
Sijui baba unamfanyaga nini mama yetu mpaka kapagawa kiasi hiki. Yaani kashasahau kama sisi watoto wake. Anaongea kwa kujiamini jamani Nyangemba we. Aje!
Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi? Famous. Tumaarufu famous. Mtafutaji we famous. Tumaarufu famous. Mtafutaji famous. Kwe famous famous. Mtafutaji famous. Tumaarufu famous. Kwe mwana